Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Join us for a moment of prayer.
Aya, wacha tuweze kuunganisha imani yetu kwa pamoja na tuweze kuomba. Maandiko yanasema pale kuna wawili, watatu ama zaidi, Bwana amesema atakuwa katikati yao. Kwa hivyo yuko hapa, wewe na mimi tutaenda kuunganisha imani yetu kwa pamoja, na chochote tutakachokubaliana Mungu ataweza kubariki. Wacha, shika glasi yako ya maji mkononi, yale matatizo yanayokusumbua yafikirie, kwa sababu tukiomba Mungu atajibu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunaomba kwa ajili ya hali ambayo inamsumbua mtu huyu, ile changamoto ambayo anapitia kwa afya yake, ambayo madaktari wamemwambia haiwezekani. Ile daktari ameshamwambia hii hali unahitaji kuishi nayo, unahitaji kuenda nyumbani hadi siku yako ikifika ndio utaweza kuondoka. Kwa hivyo ana wasiwasi, maana hali yake inaendelea kuwa mbaya, sasa anashindwa kupumua, sasa ana wasiwasi. Mungu tunaomba sasa hivi mkono wako, kazi yako ukaifanye katika maisha yake. Kwa yule baba ambaye yuko hapa na ana wasiwasi na mwanao, ana wasiwasi na binti yake kwa sababu hajarudi nyumbani, yuko na marafiki kule nje, na wakati mwingine anaporudi amelewa chakari, ako kama teja, kama vile ushuhuda imesema hapa. Mungu tunaomba ukaguse yule mtoto, yule binti, yule mwanawe na ukamweke huru. Tunaombea pia yule mama ambaye analilia mumeo, maana mumeo hajarudi, amemwacha sasa hivi na ana mateso, anahitaji msaada lakini hakuna wa kumsaidia. Mungu, wewe umesema kwako hayashindiki, chochote ambacho tutaamini tukiomba unaweza kufanya. Kwa hivyo tenda miujiza wa kumrudisha mumeo na uweze kumbariki. Vile vile tunaombea wale ambao sasa hivi wanapitia changamoto za kikazi, kiajira, kipato chao kimecheleweshwa, biashara yao inapitia hasara, ni mjasiriamali lakini haoni matokeo ya jasho yake. Mungu wangu, tunaomba uweze kuharibu kazi zote za shetani, ukemee yule pepo alaye ambaye anazuia matokeo ambayo yanafaa kumfikia mtu huyu. Tunaombea Mungu wangu wale ambao pia wako hapa na wanasumbuliwa na ndoto mbaya, anashindwa kulala usiku, wakati mwingine anageuka geuka tu kitandani, wakati mwingine anaota na majini, anaota na mapepo, anaota na akiwa makaburini, anaota amefukiwa. Na Mungu wangu, tunaomba sasa hivi zile nazi zote ambazo zimevunjwa kinyume na maisha yake, uweze ukaharibu kazi zote za shetani. Mungu wangu, tunaomba sasa hivi uweze kumjaza mtu huyu na Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu atakapokuja juu yake atapokea nguvu ya kushinda haya yote. Tunaomba Bwana ubariki haya maji yawe maji ya uzima yanayokuwakilisha wewe Bwana, ambayo ndio maji ya uzima. Atakapokunywa apate afueni, apone, abarikiwe katika jina la Yesu. Maji yako imebarikiwa sasa hivi, unaweza kunywa kidogo kwa maji yako na upate kubarikiwa. Tunakubariki popote ambapo unatusikiliza, popote ambapo unaona hii maombi, barikiwa katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na mchungaji, tupigie simu namba 0675 3522 91. Tupo kuwasikiliza. Na Jumapili katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza ni Jumapili saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote mnakaribishwa.